Corner. Karibu tena. AFCON inaendelea, mechi 44 zimechezwa, 105 goals. Tunaingia quarter finals. Kama kawa, siko peke yangu katika show. Dennis Oliech, ulikuwa AFCON, ilikuwaje?
Yep, ilikuwa salama, joto mingi.
Safi eh? Mwana Arsenal, mambo vipi? Naona leo mambo imebadilika.
Tunaendelea. Mbwembwe na vigelegele.
Tuanze na mechi za quarter finals on Friday. Kuna Nigeria anapiga dhidi ya Angola. Nigeria kwa maoni yangu alibahatika kuingia quarters. Jush.
Si bahati, Nigeria alijituma, alicheza vizuri. Kumbuka kule Ivory Coast pia si mbali na kwao nyumbani. Lakini game yao na Angola inaenda kwa game ngumu sana. Kumbuka Angola ni timu ambayo imekuwa ikiwasumbua sana Nigeria kila wanapocheza pamoja. Ni mechi ambayo bashiri yangu kuwa unaweza toka sare, itaenda katika muda wa dakika 90 itakuwa sare.
Deno Oliech, mimi Nigeria sijafurahia vile wanacheza.
Yep.
Yaani ni guesswork guesswork mpaka juzi ndio game yao na Cameroon, good game, waliperform, lakini before that
Mi Nigeria, unajua mi upenda draw first half. Mimi tu ukiniwekea draw first half mi niko sawa. But experience yao wanaweza shinda 1-0. Sababu it's been long since wafike mbali. Wamekuwa wakitolewanga hizo zote World Cup wametolewa mingi. So at least sahii wamefika mbali. So draw first half but Nigeria win.
Jushman, DR Congo ndio the only team ya hii region. Hii region yetu ya East Africa tumelaaniwa ama nini? Wanapiga na Guinea. Inakuwaje?
DR Congo dhidi ya Guinea itakuwa mechi ngumu sana. Guinea ukiangalia kwa ranking wako mbele kumshinda DR Congo. DRC lakini pia vile vile wako na mchezaji ambaye anaitwa Elia, Meshak Elia. Kama yule mchezaji ataanzishwa, basi huenda wakasawazisha na wakajifuzu katika kwenda katika quarter finals. Wataifunga Guinea.
Saturday kuna mechi mbili mpaka nataka tuangazie. Mali anapiga dhidi ya Ivory Coast. Kuna kitu ina happen Deno AFCON na wewe ulikuwa pale. Kwa nini mafans hakuna mafans AFCON?
Wako mafans wako mpaka watoto wadogo ni wamevaa nguo za Ivory Coast, mafan wako.
But stadia zijai.
Maybe population yao haiko more, but surely mama fans wako.
Mali anapiga na Ivory Coast quarter finals ya tatu.
Unajua kwanza juzi sister yangu ananipigia Des, nini timu yetu inaendeleaje? Namuuliza timu yenu gani? Ati DRC ni timu ya Wakenya. Nikacheka. Naambia sana sisi niko DRC. Naambia nini tutashinda? Naambia oh, uko DRC basi win yenyu. So Mali na Ivory Coast hakuna timu wanajua ball kama Mali. Nimeona wanagonga ball but Ivory Coast vile ni waliingia tu na kifluki fluki wanaweza enda penye iende draw na mapena ni wa qualify but hiyo game draw.
Jush.
Wanacheza na hosts. Hakuna kitu ngumu kama kucheza na mwenyeji.
Ni noma.
90,000 capacity ya fans, kama ni 60,000 watakuwa pale wanawashabikia timu yao.
Noma.
Mali ole wao.
Mali ole wao.
Ivory Coast magoli mangapi? Mali 0.
Na pena watapewa.
Ivory Coast magoli mangapi?
Watapewa pena.
Correct score. Ivory Coast 3, Mali 0.
Hey. Jamaa, mbona mnaingiza watu baridi na hiyo mechi?
Watapewa pena, wako home, ni host, ni host.
Sahi wako sawa.
Haya.
Sahi wako poa.
Host wafai kutoka, host wafai kutoka.
Wamefunga Senegal. Hai.
Inafaa wasonge songe tu.
Tona itabo. Yep.
The last quarter finals, Cape Verde anapiga dhidi ya South Africa. Jamaa, just the other day, Kenya ilikuwa inafunga Cape Verde.
Yes.
Dennis Oliech.
In the last wewe ndio
Niliwafunga.
Dennis Oliech.
ulipiga hiyo bao.
Niliwapiga.
Ulipiga bao.
Wali improve after hapo.
In the last 17 years, kama kuna timu imekuwa na consistency ni Cape Verde.
Cape Verde, yeah.
Wanapiga dhidi ya South Africa. Jushman, unaionaje hii game?
Ole wao.
Ule wa nani?
South Africa sasa hivi vile wamefika. Cape Verde hawana bahati. Moral, unajua South Africa ile kikosi yao kiko na kama wachezaji kama 9 wa Mamelodi Sundowns. So hali ni vijana wanajuana. Moral yao na game plan yao iko poa. Mwenye wanaongezea peke yake ni Percy Tau ambao pia alitoka Mamelodi. Ile ni Mamelodi Sundowns. Hai, wataibwaga Cape Verde. Cape Verde wamefika tamati.
Deno?
Hiyo game ni ngumu. Mademu huko wamependa wewe Cape Verde, I don't know mbona. Cape Verde, Cape Verde, Cape Verde. Sababu wacha nikwambie, kila tournament kuna timu mpya tu ina kamingi tu ina boom.
Surprise.
Cape Verde ndio hiyo timu mpya. Mimi sitaki watoke.
So unataka Cape Verde wapate ushindi.
Mimi sitaki watoke. Sasa wapate ushindi, lakini South Africa wana experience.
Itakuwaje?
South Africa itaingia.
Ba sasa hiyo ai ni hapana.
Kazi ipo.
Mi wacha tu niwachane nayo.